Mmegundua hapa kuna matatizo? Si nilihoji hii timu kwani ina matatizo? Mkasema hakuna matatizo. Si niliuliza hapa mwanzo?
Ina matatizo.
Si niliuliza hapa kuna matatizo katika timu hii, mkasema haina matatizo.
Ndio maana hukusema.
Nikasema kuna variation, nikasema hakuna variation. Ndio maana nimekuja hapa kama waziri wenu, unajua hapa kuna shida. Then mnakuja katika mazungumzo yenu mnaona kama kweli kuna matatizo ya msingi. Kumbe hata timu yenyewe kama nilichokuwa ninasema, mkurugenzi, si umesema hapa kwamba nani wameanza kukuongopea na nini na nini? Ndio maana nikasema hata timu hii ni one man show, maana yake ndani kuna matatizo.
Ina kurudi na consultant.
Kwa hiyo DC, nikushukuru kwanza ni ulivyoona kwamba sura yangu hapa kuna kitu sijalizika na wewe umesema hapa kuna shida lakini hataki kuzungumzwa hapo. Hapa DC wangu maana yake kwamba ulikuwa katika kusimamia huu mradi.
Ndio.
Kwa hiyo hapa kuna shida kubwa ya msingi. Japo kazi inaenda vizuri, ndio maana hapa nilikuwa sitaki kwenda mwenyekiti wa chama. Nilikuwa najua hapa kuna shida kubwa. Na ina maana ningeondoka hivi hivi mngenificha bila kupata taarifa sahihi. Ndio maana mkurugenzi bado utakuwa nini nikamwambia nikakuzuia. Yule engineer, ndio maana nasema anaweza kuwa the best engineer, lakini ndani yake inawezekana kuna nini? Kuna shida. Hivi nilijuaje kama yule bwana ametoka Monduli wewe umemleta hapa, nilijuaje mimi? Na nilijuaje kama hiyo timu yako haiongei na mwanzo mngeshindwa kuniambia? Na ina maana hata upande wa consultant huko ndani, consultant anasema hata akileta baadhi ya vitu ina maana havipiti kwa sababu hizo, na wewe huwezi kukubali kupitisha vitu ambavyo haviko sawa sawa.
Sikubali.
Kama waziri mimi mnanipa taarifa hii haina hata hayo makando kando, mna maana nini? Maana taarifa hii yenu haina haja. Kumbe mnanipa taarifa wakati hapa nyinyi mna madudu yenu mengi. Hii taarifa ingeeleza wazi kabisa kuna 1 2 3, kuna shida 1 2 3, kuna 1 2 3. Kwa nini mnanipa taarifa ambayo kumbe ni tango pori? Na bahati mbaya mimi naomba niombe, mimi ni waziri wenu, sio waziri siku zote naomba, sio waziri wa kuja kuangalia miradi. Mimi ninakuja kukagua. Angekuwa waziri mwingine mngempa angeondoka nayo. Kumbe humu ndani kuna matatizo mengine ya msingi, alafu inakuja kufumuka mbele ya safari. Kwa hiyo jambo la kwanza hapa nitaunda timu maalum.
Sawa.
Nitakuja kufanya uchunguzi ya kila kitu kuanzia hiyo design na kila kitu, kuja kuona jambo hili likoje. Na kama kuna ubabaishaji wote, manake mwisho wa siku tutatengeneza kitu, manake kama leo hii mkurugenzi ameshalipa bilioni 9 tayari. Ina maana ilipaswa singine kulipa zaidi ya shilingi bilioni 24 au bilioni 25 mpaka sasa.
24.
Kwa hiyo manake humo ndani ndio kuna vitu vingine haviko sawa sawa. Kwa hiyo naunda timu itakuja kufanya uchunguzi wa kina. Lakini wakati na kuunda timu, kazi iwe inaendelea bila kusimama.
Ndio.
Nitaunda timu itatoka ofisi ya TAMISEMI, nitachukua kutoka watu kutoka TANROADS na watu wengine wa sheria, tutatengeneza timu nzuri itakuja kufanya kazi hapa kupitia mradi. Na kwanza kujiridhisha hiyo kweli bilioni 50 kwa stendi hii ni kweli? Tusije tukajenga stendi ya bilioni 50.9 kumbe value yake haifiki hapo. Kwa hiyo mambo hayo yote lazima tutakuja kujiridhisha katika eneo hilo, lakini huku kazi ikiwa inaendelea. Ndio maana nimesema hii timu yako haiko pamoja. Mkurugenzi alitaka kunificha hapa mwanzo. Nikamwambia iko pamoja, iko safi. Mmeona? Baadaye mkurugenzi anaanza kusema hawaelewani, si vipi vipi. Ndio maana nikakwambia tokea mwanzo nikasema wewe timu weke pale, manake hakuna. Tayari kuna discrepancy kubwa katika timu yako ya kufanya kazi. Kwa hiyo kila mtu ataendelea na kazi yake kama ilivyo, lakini nakuja kufanya uchunguzi kujiridhisha mwenendo wa kazi inavyoendelea hapa katika stendi ya Mbezi Luis.